Uhali gani ndugu mtazamaji wa Shamsu TV, ukiwa unajiunga nasi usisahau kusubscribe ili uweze kupata habari na info mbalimbali. Ni mimi Super Duper Presenter in town, ukipenda unaweza ukaniita Mchonga Vinyago, baba na mama wakani bless wakaniita Isa Doto Matata. E bwana, zinazokiki na kutrendi katika info za burudani ni kitu kimoja tu, ni kuhusiana na mtu mzima Diamond Platnumz kufanya uzinduzi wa Wasafi Festival. Sasa alivyokuwa anafanya uzinduzi aliongea mengi na mengi na mengi, na miongoni mwa jambo ambalo aliweza kuongea ni dream yake ya kwamba yeye anahitaji one day aweze kuwa billionaire ambaye anatoka Tanzania na sio Tanzania tu, akakiwakilisha kipande kizima cha Afrika. Na aliongea mengi, lakini kuna ambayo hakutaka kumwaga. Wanasema usimwage mchele kwenye kuku wengi, lakini wanasema hata ukimwaga kwenye kuku wachache basi hata bata njiwa nao watakuja wataudandia. Bwana Shamsu TV tuliweza kuzinyaka kwa sababu bwana Nasibu aliweza kukutana na bwana Kawaida, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana Tanzania. Sasa wakati wanaongea wanaongea wanaongea, bwana Nasibu alimgusia bwana, mimi nahitaji inapofika 25 na mimi nijaribu kwenye ungo ya siasa, kwamba bwana Nasibu anahitaji kugombea. Sasa bwana Polepole, bwana Kawaida yeye akamwambia, bwana sio kesi, wewe ndugu yetu, cha kufanya wewe gombea, kwa sababu kila mwanachama Chama cha Mapinduzi ana haki ya kugombea. Sasa amepewa go ahead agombee. Kwa hiyo wewe unavyodhani au unavyohisi bwana Nasibu Abdul atagombea katika jimbo gani au atagombea katika kipande gani? Ila kugombea anasema bwana atagombea ubunge. Cha kufanya ni kimoja, dondosha comment hapa niambie wewe kama unavyohisi Nasibu atagombea jimbo la kwa huko sijui Mbagala sijui Tandale, ama atagombea Kigoma, ama atagombea wapi? Niambie hapo kwenye comment ndugu yangu. Chao.